Mimi nasema vipi? Unajua napenda kusema kwamba ndio maana nawashirikisha wa Tanzania. Mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri na nahisi watachokiona tofauti wanavyofikiria. Umeona? Kwa hiyo naomba nawaambia niwatoe wasiwasi, watakuja kuona ngumi nzuri tu. Yaani watakuja kuona ngumi nzuri. Ndio maana nawaambia kwamba wasifananishe kwamba ile chumvi wakafananisha na sukari, kwamba vitu vili tofauti tofauti. Kwa hiyo hata yeye namwambia tu ajavyo ndivyo nimpigavyo, kwamba mimi mwenyewe najijua kwamba niko vipi. Mimi ndio maana nakwambia kwamba mimi KO, ndio maana nakwambia ajavyo ndivyo nimpigavyo, kwamba yeye atavokuja ndio KO itamkuta, kwa sababu KO ni automatic tu yeye mwenyewe. Ndio maana nakwambia ajavyo ndivyo ndio nimpigavyo, kwamba hilo neno linasababisha kwamba akija vyote tunampiga KO hapa hapa atoke. Kwa hiyo nawaambia tu Watanzania waje kwa wingi tarehe 26 ambao ni kesho, waje kunisapoti Mtanzania mwenzao, waone kwamba biliani gani linafanyika pale, udambulambu wote watauona. Mimi ngumi sipanii kwa sababu kipania ndio kunajitoa mchezoni. Yeye hata kocha wake akiongea akifanya nini, mimi ndo namwangalia, ila sema tutabakia pale ulingoni mimi na mwanafunzi wake, afu tutaona pale kitafanyika kitu gani. Maneno mtu tunasikiza kazi gani bwana? Ile sio tarabu kwamba tukarushana maneno. Ile ni ngumi, tunafika pale ulingoni tunapigana. Afu mwamba atajulikana mwamba yuko wapi. Lakini najua asilimia kubwa Tanzania wenzangu ambao wananisupport na kuja hapa wanajua kwamba Kidunda lazima afanye kazi. Mtu yote Mtanzania atonikataa mimi huyo ni mchawi, afu sisi wenyewe tutambatiza hapa, atarudi tena nyumbani.
Ruth Chisale kutoka Malawi. Ruth Chisale, Chris Mwakamele kutoka Tanzania pamoja na Ruth Chisale all the way from Malawi. Sawa. Aya, nitakuchinja. Hii inaitwa chinja chinja, nitakuchinja.
Niwaambie tu watazamaji pengine wasipojua, huyu anatoka Tanzania People Defense Forces na huyu anatoka Defense Forces of Malawi. So na imani kabisa itakuwa ni fight nzuri. Kila la heri.
Watanzania ambao wamejiandaa na wengine wameshanunua tiketi wana uhakika sasa wanakuja kuangalia pambano, na setup za mwisho za ulingo zinaendelea pale. Kwa hiyo maana yake tunasema pambano lipo, watu waje mapema. Kesho Bungo Plaza ni mtoko. Hata mtu akija saa 10 entertainment atakazopata hapa ndani hataona kama pameboa na mandhari ambayo tumemtengenezea. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa, na waomba na kesho watupe ushirikiano kwa kuja kwa wingi Ubungo Plaza. La kwanza, kuna Watanzania wenzetu wanacheza na wageni. Wageni na wenyewe wana wageni wenzao walioko hapa Tanzania na wamejiandaa kuja kuwasapoti. Kwa nini Watanzania wenzao na wenyewe wasije kuwasapoti Watanzania wenzao? Kwa hiyo tusimame kwa pamoja, jambo tumelileta kwao, tuhakikishe kwamba tunatoka na furaha Ubungo Plaza kesho. Na tulikuwa tumepanga kufunga mwaka kwa kishindo, na niwashukuru waandishi wa habari wa vyombo vyote vya habari wametufanya tufunge mwaka vizuri. Nguvu yenu ndio imefanya hili jambo kuwa hapa lilipofika. Kama Semunyu peke yangu nisingeliweza. Kwa hiyo ninawashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa na wadau wengine ambao wametusapoti katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Kesho tutajua mara baada ya pambano hili kumalizika. Kwa sasa tuombe Watanzania waje kwa wingi, wanunue tiketi kwa wingi ili watupe jeuri ya kutangaza pambano lingine kesho.